Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi niungane na Al-Habib Said Ahmad kwa naam alizungumza sasa hivi. Huyo ni Al-Habib, ni mustashar.
Lakini mpaka mjui kama mjui huyu.
Watamjua tu. Nimshukuru Khatib Said Ahmad Alwi kwa maneno mawili matatu aliyozungumza ya kutoa shukurani na pongezi kwa wafadhili. Kwa kweli jambo walilofanya ni jambo kubwa na wala hapana nafasi ya kuzungumza sana zaidi ya kuisubiri hiyo siku Mungu atuweke na atupe uhai na umri mrefu na siha, tutakuja kuzungumza sana. Lakini tunawapongeza fadhili wetu huyu na mwanawe pamoja na kamati ya msikiti na viongozi wote wa msikiti na Waislamu wote ambao wameweza kunyosha mkono kwa ushauri, kwa fikra, kuhakikisha kwamba msikiti huu unaendelea kujengwa na walillahi alhamdu umefikia mahala pazuri. Tunawaombea Mungu, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu wa kheri na awape nasiha iliyokuwa kamili na awakunjulie mambo yao na awaondoshee makero yao. Lakini pia wasione wamepoteza, waone wamewekeza. Watu siku hizi wanawekeza katika mabenki, katika nini. Sasa hawa wamewekeza. Kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza sana juu ya masala kama haya. Man bana lillahi masjidan walau kamafhas qata bana Allahu lahu qasran fil janna. Anayejenga kwa ajili ya Mungu, anayejenga kwa ajili ya Mungu msikiti, hata kama sehemu yake aliyochangia yeye ni kama kile kiota cha pugi, kiota cha ndege, ndio sehemu yake ndogo aliyochangia yeye, Mwenyezi Mungu anakwenda kumjengea jumba la fahari siku ya Kiyama. Sasa sikwambii kama wamechukua dhamana ya kujenga msikiti wote mpaka kufikia mahala kama hapa. Mwenyezi Mungu awape kheri na watengenezee mambo yao na aondoshee shida zao na yafae na yatengenee mambo yao, waendelee kufanya mambo ya kheri kama haya. Msikiti ni mahala ambapo ni kituo kikuu cha mwanzo katika Uislamu. Kituo kikuu cha mwanzo katika Uislamu ni msikiti. Utaiona ile safari ya hijra ya Mtume SAW sallam kutoka Maka kuja Madina, kitu cha kwanza ilikuwa ni kutengeneza kituo kwa Waislamu. Kituo kile ndio ya Al-Masjidun Nabawi Asharif, ule msikiti wa Mtume ule. Mtume aliona kwamba aende akajenge kituo kikubwa pale. Kwa hiyo msikiti umetumika sana zamani katika mambo mbalimbali ya Uislamu. Watu wanazungumzia ndani ya msikiti, wanatengeneza mambo yao ndani ya msikiti. Si mahala pa mfarakano, si mahala pa kuchukiana, si mahala pa kutupana, ni mahala pa kuwakusanya waumini mahala pamoja juu ya kalima moja, juu ya kujenga ule udugu wa Kiislamu. Innamal mu'minuna ikhwa, haikasi mengineyo, almu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Mtume aliujenga udugu katika msikiti. Ikhwa, Sharifu yuko hapa, mwalimu wetu, ni jamu ya neno akh, lakini ina jamu karibu mbili, ikhwa, ikhwan. Lakini ikhwan kwa hapa haikufaa, Mwenyezi Mungu hakuileta hapa, ameleta ikhwa kwa sababu ikhwa wingi huu, plural hii inatumika katika ndugu waliozaliwa baba mmoja mama mmoja, al-ashiqa. Kwa hiyo wameambiwa Waislamu ni ndugu kama vile ndugu baba mmoja mama mmoja. Innamal mu'minuna ikhwa. Uislamu udugu wake umejengwa na Mtume sallam akitumia msikiti. Kwa hiyo tunaomba hapa pawe na mahala pa kujenga udugu, pa kujenga maelewano, pa kujenga fikra moja za maendeleo katika Uislamu, pa kujenga kuondosha chuki na bughdha.
Na asili ya msikiti huu kama utauona huko nyuma, mimi zamani ndio nimekuja Dar es Salaam. Babangu shangazi alikuwa akifanya kazi serikalini Ikulu, kwa nilikuwa nakaa naye Oysterbay kipindi hicho. Msikiti aliyokuwa ananileta kuja kuswali ulikuwa ni huu. Namkuta Sharifu Abdul Qadir Junaid rahimahullah wa ghafara Allahu lah, na namkuta Sheikh Qasim bin Juma Foundation hapa wanaendesha mambo ya dini. Nikipenda sana kuhakikisha kama sio safu ya pili ya tatu niwepo nisikie maneno ya mzee wetu mwanachuoni mkubwa kama yule. Ni msikiti ulionekana, msikiti ulikuwa mtulivu minal asli toka zamani. Huu ni msikiti ambao ni mtulivu na watu wote Tanzania nzima, wawe Tanga, wawe Mwanza, wawe Arusha, wawe mahali popote, wanajua msikiti ambao utapata utulivu katika jiji la Dar es Salaam ni msikiti wa Kitumbini. Lima fihi min alulama alkiram, kulikuwa na wanazuoni humu na Said Abdul Qadir. Kwa hiyo ule utuvu wake na ile sifa yake iendelee, iendelee, kwa sababu ni mahala pakubwa hapa, sio mahali padogo. Mimi nimepata kusikia nikiwa Maka ukizungumza msikiti wa Kitumbini, ambao bwana, vipi Sheikh, kutoka wapi? Tanzania. Wapi? Dar es Salaam. Ah, msikiti mzuri sana pale Kitumbini. Hawajui isipokuwa Kitumbini. Wakati ndio msikiti chungu mzima Dar es Salaam. Lakini kwa sababu ya utulivu ulioko ndani ya msikiti wa Kitumbini na watu wake walivyokuwa watu wazuri, watu wa kheri, watu wenye kupendana, watu ambao hawakubali kukurubisha bughudha. Na nataka kueleza kitu kimoja kwa nafasi yangu, nataka kueleza kitu kimoja, jambo ambalo limeturudisha nyuma Waislamu, ambalo wanashindwa kulijua kwamba hilo ni daun dafin, ni kubughudhiana na kufarakana na kutokupendana. Fanyeni fikra, jaribuni kuangalia sana kwa nini Waislamu hatuendelei, hatupati maendeleo. Ndani yake kuna ugonjwa mbaya kabisa, na ugonjwa wenyewe ni bughudha, kubughudhiana, kutokupendana. Angalia kule Spain Waislamu walivyokuwa na mshikamano, kisha wakakubali kuingiza farka. Walipokubali kuingiza farka, Waislamu wakatawanyika, mambo yakaharibika, ilmu zikapotea, vitabu vikatupwa baharini, kila kitu. Miaka 800 wametawala. Leo ukiuliza Spain Uislamu, mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja. Lakini hebu angalia nini asili? Asili yake ni pale walipokubali bughudha, kubughudhiana wao kwa wao, kufarakana wao kwa wao, wakaacha tarika, wakaacha njia zao, wakaacha misimamo yao, ukapatikana balaa lile ambalo tumeshindwa kulirudisha mpaka leo. Mpaka Abul Baqa akazungumza sana katika maelezo yake. Kuna sehemu moja ndogo alizungumza, limadha taqatu fi lislami bainakum wa antum ibadallahi ikhwan limithli hadha yadhubu alqalbu min kamad in kana fi alqalbi islamu wa iman. Anaamua kuwaita Waislamu tena wawe kitu kimoja. Katunga beti zake, mashairi yake, anawaambia Waislamu, kunani kugombana kati yenu Waislamu hali ya kuwa ni ndugu? Kuna faida gani kugombana? Nyinyi ni ndugu. Mungu amekwambia ni innamal mu'minuna ikhwa, mnagombana nini? Kwa sababu ya kugombana, Muislamu mwingine moyo wake unayayuka kwa majonzi, ikiwa kuna katika moyo wake Uislamu na imani. Wanalia machozi wanawazuoni, wanajaribu kwa huyu anasema hivi, anasema hivi, katika kuwarudisha watu katika kalima moja. Sasa msikiti huu ni msikiti mzuri. Mimi mwenyewe nishauswalia sana juu chini na juu, nishaswali sana kwa miaka mingi. Miaka hii ninayozungumza mimi miaka 74, 75, 73, 74, 75 ndio nazungumzia mimi hapa. Msikiti umetulia. Kwa hiyo namshukuru sana wafadhili, bwana na babake, na ninashukuru pia kamati na viongozi kwa kushikilia hili jambo. Hatukujua kama leo Ramadhani hii tutaweza insha Allah taala kuswali katika msikiti huu, lakini juhudi zilizofanyika ni kubwa na lazima mshukuriwe na lazima mpongeze kwa kazi kubwa mlioifanya. Ni juu ya Uislamu. Tuwashukuru na tuwaombee Mungu viongozi. Unajua, na tuwaombee Mungu wafadhili na matajiri wetu. Tuna tabia sisi, tajiri kampa huyu shilingi 10,000, alafu alibakiwa na ile ile, alipotoka wewe ukamwona na mimi nataka, akamwambia sina, akapita tu. Anawapa watu kwa kuchagua yule.
Anawapa tu kwa kuchagua. Si ndio kaishampa mtu mmoja, kwani lazima wape watu wote? Wewe kwa nini umuombee Mungu? Muombee Mungu. Laula al-aghniya la halaka al-fuqara. Lao ingekuwa sio watu matajiri, maskini wote wangeangamia. Kwa sababu matajiri Mwenyezi Mungu amewafanya watoe kuwasaidia. Na katika matajiri kuna ambao Mwenyezi Mungu amewapa mioyo na huruma ya kutoa kama hawa mabwana. Sasa ni juu yake na ni juu yao sisi watu mafukara kuombea dua hawa, sio kuwalanilani kila mara unalanilani matajiri. Hapana, tuombeni Mungu, Mwenyezi Mungu awakunjulie zaidi. Kama siku ile hukupata wewe, utapata siku nyingine insha Allah Taala. Amepata mwingine, kama hukupata wewe kapata mwingine. Kwa kule kupata mwingine, waombee dua, sio kufanya laana kwa matajiri, mbaya sana. Hawa ndio Mwenyezi Mungu amewaweka kwa ajili ya kukidhi haja za waja wake. Kwa hiyo insha Allah namwomba Mwenyezi Mungu awafikishe na awatengenezee mambo yakae vizuri, na msikiti wetu Mwenyezi Mungu atie taufik, atie mapatano, atie maelewano, tuendeshe mambo kwa umoja na kwa undugu pasi ya kukoruzana au kubughudhiana. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ingia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.